Nataka tuende haraka ndio tuanze na hii mlango. 8 kuanzia Deuteronomy 8 kuanzia 10. Inasemaje?
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Bwana Yesu asifiwe. Utakula na utashiba na utamshukuru Mungu kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuanzia leo. Haleluya. Hiyo ni kuanzia leo, kama tunatembea wote kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakula, utashiba na utamshukuru Mungu. Jua tuko ndani ya saa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamshukuru Mungu kwa nchi ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu anaenda kukuingiza tofauti na mahali penye ulikuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile Mungu anaenda kukubadilishia maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakutoa. Mungu anakutoa mahali pa ukienda kama supermarket, unaenda kama umeandika list kwa nini? Kwa karatasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaenda kwanza unazunguka supermarket yote, hiyo list umeandika, unaandika bei, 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 una calculate. Sasa ukienda pale, Bwana Yesu asifiwe, kupigiwa hesabu, unapigiwa ukijua tu ni vitu gani nimenunua. Mungu anakutoa hapo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kahali Mungu anaenda kukutoa ndani. Kuna vitu Mungu anaenda kubadilisha. Kuna madharau fulani umedharauliwa, Mungu anaenda kukuondolea katika jina la Yesu. Kuna heshima Mungu anaenda kuleta kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza msimu kama huu wa Krismasi, we safari za kwenda nyumbani, mnaangaliwa nyumbani na madharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaangaliwa umefika aje, wenzako walifika. Si saa hii sasa ndio wakati wa nyinyi mkikutania kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako amefika aje, we umefika aje? Utaonea tu kwa meza za ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Utaona tu mwenye anawekewa kuku mingi. Wewe ukiwekewa kakitu na uwekewe na kamguu, ujue hukukuja vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna kama dharau tu kanaendelea kwa anga yako, kanaonyesha tu kuna mahali, kuna ile hali yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile hali yenye umeingia nayo kwa hiyo boma. Yaani kuna kitu inafanyiwa mpaka unaonekana ya kwamba wewe haujatembea vizuri huku, haujatuletea kitu. Sasa unataka tukupate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna njia Mungu anaenda kufanya ndani yako. Utapatiwa heshima mahali umezaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa hiyo area watakupatia heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki zako wenye wanakujua watakupatia heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu utaona umeanza kukaa vizuri, umeanza kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua pesa iko na nguvu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na pesa unaweza ukapita mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna pesa, haleluya, unakaa tu mtu hivi hivi tu wa shida mingi, unakaa tu bega.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha Mungu aweze kushukisha hiyo mlango kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilishe ile pesa ambayo unapata, Mungu akuongezee. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kufanyia moja, mbili, tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mishahara iongezwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa, ndio kuna kazi unafanya, lakini hiyo kazi inakutosha tu wewe peke yako na familia yako. Hakuna vile unaweza ukatuma nyumbani kitu, hakuna vile unaweza sema hiyo ni ng'ombe yangu nimenunua, nilindieni. Bwana Yesu asifiwe. Ama lindeni hiyo ng'ombe ifike kiwango ya kukunywa maziwa, mkunywe maziwa. Yaani hauwezi kafanya kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kitu ambayo unapata ni kidogo yenye inakutosha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe peke yako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Hiyo ingine inasemaje?
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo.
Nazokuamuru leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kitu kama hii yenye nafanya na nafanya na kina Shadi na Sheri. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunakumbuka ni wapi tumetoka. Haleluya. Hauwezi kosea mtu, hauwezi ukadharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku unakumbuka ni wapi umefanya nini? Umetoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno inasema jihadhari wakati Mungu atakuwa amekupatia pesa, usije ukafanya nini? Ukamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasahau ni wapi umetoka. Usije ukasahau maisha yenye umepitia, ukaanza ukamsahau hata Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitu kama hiyo imefanywa na huyo msichana anaitwa Milka, huyo mwenye alienda Saudi Arabia, mwenye alitafuta Pastor Luke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda lakini bado anakumbuka hii kanisa, anatuma tithe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si mtu kama huyo Mungu atambariki, na Mungu atazidi kumbariki zaidi na zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Mungu atakupatia pesa, uone umeshika pesa vizuri. Adui ya pesa ni madharau. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyia tu watu madharau, Mungu anafungua mlango ya hiyo pesa kufanya nini? Kuanza kutoka. Inatoka, unabaki tena na shida. Wale watu wenye ulikuwa unadharau unawatafuta tena, unaanza kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati Mungu atakufungua, usije ukasahau ni wapi umetoka, usije ukamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto kila siku huwa ninawaongelesha. Haleluya. Nawaambia, unakumbuka kitu fulani, unakumbuka mahali tulitoka, unakumbuka vitu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wasiwahi dharau mtu. Haleluya. Hata mahali penye Mungu anaendelea kutupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Wasiwahi kuwa na madharau, wakuwe na roho safi, wapende kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wasitenge watu wakisema hawa ni maskini, siwezi kaa na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakae tu na kila mtu. Amen. Na Mungu ataendelea kuleta baraka. Hiyo ingine inasemaje?
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ehe.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Ehe, 14.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tu vizuri, wakati utakuwa umekula umeshiba, utakuwa umejenga nyumba yako mzuri, umekaa ndani, uko na mbuzi zako na kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo usije ukainuka ukageuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsahau Mungu muumba wa mbingu na nchi, tena atafanya nini? Atakuchukua apee mwenye anafaa atumie hiyo mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hiyo ingine.
15.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa wako wamebebwa na hii verse hii 15 kwa saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu wana survive tu kineema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kineema tu ndio wapate kukula, wapate kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku tu iishe vizuri, ni neema tu ya Mungu. Afanye tu njia, waitwe kibarua mahali, wafanye wapewe 200 ndio mtu anunue unga ndio aweze kukula. Yaani kuna watu kwa saa hii wako hapa ndani ya Kumbukumbu la Torati 8:15. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yani imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, ndio uweze kuvaa ni shida, ndio uweze kuweka chakula kwa meza ni shida, ndio uweze kulipa rent ni shida. Lazima muanze kusumbuana na landlord. Lakini kuna wale watu ikifika tu end month, Bwana Yesu asifiwe, wanahesabu tu rent, wanapatia landlord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama hao hapa. Lakini kuna wale ikifika end month lazima mvurutane na landlord, kukuwe na mvurutano, kaaibu kaonekane. Hiyo aibu watu wa plot kwenye unakaa wajue hujalipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wale watu wako hapo saa hii. Haleluya. Lakini Mungu anaenda kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutoa hapo. Utapata kazi, utapata pesa yako mzuri, itakuwa inafika end month, unahesabu pesa yako hata bila huyo landlord kukupigia simu, unamtumia. Bwana Yesu asifiwe, ama unamuitia. Haleluya. Yaani bila ya kung'ang'ana, hakuna mahali mtakuwa mnaulizana, hakuna mahali mtakuwa mnaonana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tayari Mungu atakuwa ameshakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hiyo ingine.
Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Bwana Yesu asifiwe. Apate kukujaribu ili mwisho wako akutendee mema. Kuna wale pia ni majaribu. Mungu anajaribu kuongeza muda wa kuteseka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aone hao watu wananipenda ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye sasa akuje afanye nini? Akufungulie mlango, ama ndiye akuje akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usisahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, 17 inasemaje?
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atakuwa amekufungulia milango yako, usije ukasema ya kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndio umefanya nipate hii utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zangu na uwezo wangu ndio umefanya nipate hii pesa. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu ndio unaona mlango inakufungukia ama mlango inaenda kufunguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ama baada ya wewe kubarikiwa ukae ukijua kwamba ni Mungu ndiye atakuwa amefungua hiyo. Usiwahi dharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi dharau mtu. Haleluya. Penda kila mtu na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakubariki. 18 ya mwisho.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ukimkumbuka Mungu kila siku, Mungu ataendelea kufanya nini? Kukubariki. Baraka zile ambazo zilikuwa zimeandaliwa mababu zako. Haleluya.
Watu wa kwenyu wa kitambo wenye walikufa bila baraka zao, Mungu anazisanya zote, anazileta kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama utaendelea kumkumbuka Mungu ya kwamba ni Mungu amenipea hii, hii ni Mungu amenipea, ni Mungu amenipea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaambia kwamba kabla tu Mungu akuje kukufungua, Bwana Yesu asifiwe, ndio uweze kuona mtu anaishi vizuri mahali, ukae ukijua huyo mtu amelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama amelipia, ndio unaona anaishi vizuri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulilipa gharama kwa kuvumilia kukaa ndani ya Kristo, hata kama shida zilikuwa zinatukula, hata kama shida zilikuwa zimetushambulia kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Tulilipa gharama. Bwana Yesu asifiwe, kwa kuvumilia kukaa kwa Mungu, kwa sababu ndani yetu tulijua ya kwamba Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliyeumba mbingu na nchi ako. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba hayuko, ako. Na Mungu aliyetenda jana atatenda pia na leo. Tuliishi tukijua, niliishi nikijua ya kwamba Mungu wa Abraham, Mungu wa Meshak, Shadrach na Abednego ako. Abraham, Isaka, Yakobo, Mungu huyo ako. Bwana Yesu asifiwe. Niliishi nikijua ya kwamba huyo Mungu hako. Haleluya. Na ndio unaona hakika saa hii naweza sema ninakula taabu ya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe vumilia kukaa ndani ya Mungu, vumilia kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuja. Haleluya. Atakufungulia milango zako. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu ameweza kusikia kutoka kwa Shadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukweli kabisa haikukuwa maisha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haikukuwa maisha mzuri, ilikuwa maisha ya shida, ilikuwa maisha ya shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu pia hapa wanapitia hali kama hiyo, kwa sababu ile kitu mimi najua na Yahweh Mountain, hata kama kuna watu wanateseka, hawateseki chakula. Bwana Yesu asifiwe. Chakula nayo kuna vile tu Mungu anafanya njia unapata. Haleluya. Lakini sisi hebu sikia hiyo yenye inaelezwa na Shadi, mpaka anaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hey, we. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ndio afike hiyo kiwango ya kulala, kuna kijana alikuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana alikuwa anakaa tu na baba yake peke yake wawili. Sasa huyo kijana alikuwa rafiki ya Shadi. Huyo kijana baba yake akienda wanashinda na Shadi. Kama alikuwa na kachai wanakunywa na Shadi. Siku moja alimwaibisha kwa plot. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alimwaibisha kwa plot. Haleluya. Ikabidi Shadi alalange hivyo venye amewambia alikuwa analala. Aulize kama jioni imefika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui yenye unapitia saa hii, sijui kama iko imefikia kiwango gani. Haleluya. Sijui imefikia kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui yenye inakukula saa hii imefikia kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa Mungu, Mungu anakuja. Haleluya. Mungu anakuja. Sijui hiyo shida yenye tulipitia, ndio wakati mwingine hata nikijaza kafriji kangu na soda, Shadi anasanyanga watu, anawapea, anaenda napata tena friji ina friji tena ina soda. Sijui ni kwa sababu ya hiyo shida ama sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaingia kwa shamba, ujiweke vizuri, ukamilike kwa hii mlango, ukae ndani ya kuvumilia kwa Mungu, usitoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako jua Mungu ni nani.
Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Haleluya. Na Mungu atakubariki. Amen. Na utakamilika ndani ya agano ya Shama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taka tusimame tuingie kwa hiyo.